AM Online TV.
Haya mambo tunayokusudia haya, mazingira bora ya kazi, maadili, na kuna suala la uwazi. Na uwazi manake ni kutumia mifumo ya kisasa ya kusikiliza mashauri. Hapa tunapozungumza sasa hivi tayari serikali imetuingizia fedha kwa ajili ya kukaa na wenzetu mahakama ya Tanzania kwa madhumuni ya kutengeneza mifumo ya kisasa ya kusikiliza mashauri, na tunategemea muda sio mfupi watakuweko hapa Zanzibar, na tutatengeneza karibu mifumo 10, mifumo isiyopungua 10 kwa ajili ya kusikiliza mashauri, mifumo ya kupokea malalamiko, mifumo ya kufaili mashauri mahakamani, mifumo ya kusikiliza mashauri mahakamani, mifumo ya kutafsiri mashauri manake akili bandia. Yote hiyo tunaifanya. Sasa tuna hakika kabisa mambo haya yote yakipatikana, basi uwekezaji utakuwa mzuri, maana yake migogoro ya uwekezaji itaweza kutatuliwa kwa haraka, na vile vile migogoro ya watu binafsi itatuliwa kwa haraka. Yote yakifanyika, basi na uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa, kwa sababu mahakama ndio kimbilio la watu wengi katika kutatua migogoro. Hiyo ilikuwa ni kauli mbiu ambayo nilisahau kuielezea kwa mwanzo, lakini hii wiki yote ya sheria inaongozwa na kauli mbiu hiyo, yani mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi na uweledi, kurahisisha upatikanaji wa haki, kuvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo hayo yakipatikana, hayo mambo yote yanakaa sawa. Nirudi kule katika matembezi ambayo tutatembea kwa kufuata kauli mbiu hiyo. Tutakuwa tuna matembezi siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, ambayo matembezi hayo yataongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, ambayo tunategemea kuyaanza katika mahakama ya mkoa wa Vuga, na tutapitia njia ya Haile Selassie, Amani Benbella, Haile Selassie, Darajani, Kinazini, kwa Bizredi hadi kufikia katika viwanja vya Kisonge. Kwa hiyo tunawaomba hasa hata waandishi wa habari nao mshiriki katika hayo matembezi. Na tukifika pale Kisonge tutakuwa tuna mazoezi matatu kiufupi. Moja,
AM Online TV.